Harmonize anajitahidi na kiukweli tunasema anajitahidi kwa sababu albamu yake ya The High School Music The Album imetengeneza rekodi hii hapa katika mtandao mbalimbali ya kijamii. Nitakuwa nazungumzia kwenye YouTube channel, lakini pia nitakuwa nazungumzia kwenye digital platform mbalimbali. Kama kwenye moja kati ya digital platform ambayo Harmonize anazidi kufanya vizuri ni Boomplay. Albamu ya High School imetimiza jumla ya wasikilizaji milioni 17 kwenye app ya Boomplay, ikiendelea kujipatia zaidi ya stream 265,000 hadi 300,000 stream ndani ya siku moja. By the way, watu wanauliza sana kwamba how this possible? Yes, inawezekana. Najua kuna watu wanasema kwamba albamu imekuwa imefanya 1 2 3, lakini ndivyo ambavyo ilivyo. Harmonize amesikilizwa na amemake stream ya milioni 17 kwa ujumla baada ya Afro East album iliyotoka tarehe 14 mwezi wa 3 2020 ndio iliweza kutoka ile ya Afro East. Alafu hii hapa ikatoka mwaka jana. Hadi sasa bado Harmonize ndiye msanii anayesikilizwa zaidi kwenye Boomplay kwa siku zipatazo 73 mfululizo. Na mimi nikasema ngoja na mimi nishare na wewe hii story kwa sababu it's the popping story, ni story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea. Album hii ya Harmonize, unajua kuna watu wengi walizungumzia na ilizungumziwa kwa sababu ilionekana kama ni album fulani imejaa uzungu mwingi, sawa. Hii album ilivyokuwa imejaa uzungu mwingi, watu wakawa wanazungumza, wanasema ya kwamba haitatambaa sana, haitapendwa sana, lakini ni kweli, unajua Waafrika bwana, si Wabongo, tunapenda ile kitu ni cha yetu. Sasa kwa hivyo ambavyo Harmonize ameweka international kidogo, ambako anataka afikishe muziki wa Kiswahili kwenye lugha za wenzetu waweze kuzifahamu zaidi, lakini waweze kutambua flavor ya bongo ikoje. Kwa hiyo anataka afikishe muziki wa Kiswahili to the international. Sasa kiukweli ni kwamba pia amesema kwamba atafanya ngoma na Tundaman, dunia inakimbia sana, na yeye ameeleza kwamba kwa sababu dunia inakimbia sana, anatukumbusha tu kwamba yeye zamani alikuwa anajiita Tundaman, alikuwa anaimba sana miziki yake, na kipindi iko primary aliweza kuambiwa kabisa kwamba anatakiwa afanye kitu kama basi anaukubali mziki kupitia hicho ambacho alikuwa anakifanya yeye, kumuiga Tundaman na vitu kama hivyo. Sasa amesema kwamba kwa sababu alivyokuwa primary alikuwa anafanya hivyo, na watu wakamshauri kwamba siku moja akija kuimba afanye kazi na Tundaman basi atatoa kitu kati yake pamoja na Tundaman. Tunaweza tukapokea project mpya, ngoma mpya kutoka kwa wawili hao ambao watakuwa wamejitahidi na wanazidi kufanya vizuri sana ikija kwenye masuala ya kurekodi kazi sana sana za mziki. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.